Mtazamaji wangu, kuna kitu kinajulikana kama word of mouth marketing strategy. Sasa huu ni msamiati ama ni dhana ambayo inatumika siku hizi kwa makampuni ama taasisi ama viwanda ama mahali pa kazi ambapo ulipo kwa ajili ya kujikuza. Na kama unavyojua dunia inabadilika sasa hivi, ushindani, maisha ya biashara, maisha ya kikazi haya yamekuwa na ushindani sana. Kila mtu anajitahidi kujitangaza kuhakikisha kwamba anakuza ile jina la kampuni yake, jina la taasisi na vitu kama hivyo. Sasa hii dhana maana yake ni kwamba wewe kama mkurugenzi wa taasisi, wewe kama pengine afisa rasilimali watu, afisa mauzo, afisa masoko na vitu kama hivyo, ni kwamba unatakiwa utengeneze mazingira ambapo watu wenyewe wakusemee. Yaani watu ama wateja wako ambao tayari pengine umesha maintain waweze kukusemea vizuri, waweze kusemea vizuri hiyo kampuni yako ambayo inazalisha bidhaa fulani, hiyo taasisi yako ambayo inatoa huduma fulani. Kwa maana yake ni kwamba wateja wanakusemea positive, wana kurecommend positively kwa ndugu zao, kwa marafiki, kwa jamaa na vitu kama hivyo. Kwa sababu kuna tafiti inaonyesha kwamba 88% ya watu ama wateja huwa wanaamini zile recommendation, wanaamini zile taarifa ambazo wanazipata kutoka kwa ndugu zao wa karibu hivi, kutoka kwa jamaa zao, kwa marafiki zao kuhusiana na bidhaa ama huduma fulani. Kwa hiyo ndo main idea ya hii dhana kwamba wewe hujisemei, isipokuwa wateja wako wanakusemea kwa watu wengine ili kuweza kuongeza hao wateja. Na kwa nini ufanye hivi? Maana ni kwamba itakusaidia kuweza kukuongezea wateja wengi zaidi, lakini itakusaidia pia kuweza kukuza ye jina la taasisi, kujibrandi. Maanake kampuni yako jina lake litakuwa kubwa kwa sababu tu watu wanaweza kukusemea na faida nyingine nyingi actually. Na of course ukimsoma kwa mfano mtu mmoja anaitwa John Goodman katika kitabu chake cha Strategic Customer Service, maana ni kwamba anakwambia kwamba zile kampuni ambazo zinatumia hii system ya word of mouth market strategy, maana ni kwamba inakuwa haitumii gharama katika kujimarket, katika kujiuza, kwa kuwa tu wale wateja ndio wanaisemea ile kampuni ama taasisi ama kiwanda. Kwa maana ni kwamba hakuna gharama za kusema kwamba ukajitangaze huko, pengine utume watu, wasafirishe watu waende kutangaza somewhere, ama utumie gharama kubwa kwenye kutangaza. Maana ni kwamba watu wenyewe wanakuuza. Sasa ili kuweza kufanya watu wakuuze, sasa watu wanakuuza kwa namna ipi, ama ufanye nini ili watu waweze kukuuza? Sasa maana ni kwamba moja ni kwamba toa huduma bora, mpenzi mtazamaji wangu. Sasa ikiwa unazalisha bidhaa fulani, basi zalisha bidhaa bora kabisa. Lakini ikiwa unatoa huduma, basi toa huduma iliyokuwa bora. Utajikuta unajiuza automatically. Wateja wako ambao wamefaidika na huduma yako watakusemea positive kwa watu wengine, kwa hao ndugu zao, kwa jamaa zao, kwa rafiki zao. Kwa mwisho wa siku utajiuza kwa namna hiyo. Lakini pia toa uzalishaji, I mean zalisha bidhaa nyingi za kutosha. Toa huduma nyingi za kutosha. Ukitoa huduma hizi nyingi za kutosha na bidhaa nyingi, maana ni kwamba utajiuza kwa wateja vizuri. Wakati mwingine jitahidi wanasema kuwafanya wale wateja wako wawe na nani? Wale wateja wako wawe na matarajio makubwa zaidi. Ongeza matarajio ya wateja wako. Yaani kwamba let's say kwa mfano mteja wewe unauza labda unauza magodoro hivi. Sasa mteja anakuja labda kununua godoro kwako, lakini anashangaa, la, hivi kumbe unampa godoro labda anapata labda na mto kwa mfano. Ananunua godoro lakini unampa mto bure kwa mfano, au ananunua godoro hilo lakini kumbe anapata unampa na kalanchi pale, unampa na soda hivi, unampa na biskuti. Yaani kwamba expectation yake ni kupata godoro, lakini anashangaa anafika pale unampa na kitu kingine cha ziada. Au labda expectation yake hilo godoro anunua labda kwa bei fulani, labda alikuwa anatarajia ya juu hivi, lakini anafika pale anakutana na bei nafuu kidogo. Kwa hiyo ina maana umeongeza yale matarajio. Au labda wewe ni taasisi ya elimu, unatoa elimu labda kwa mfano unatoa bachelor degree, lakini mtu anafika pale ama anakuwa usoma labda kwenye mtandao ulipojitangaza kwamba labda bachelor inatolewa yes, lakini ala, hivi kumbe kuna na diploma hapa inatolewa, hivi kumbe kuna certificate pia inatolewa. Kwa hiyo matarajio ya ile huduma yako unaitoa, watu unawapa matarajio ya juu wateja wako. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kujiuza kwa Kwa wateja wengine actually.